Asante kwa kuichagua Simba TV kwa wakati huu. Asante kwa kuendelea kuwa mkeleketwa, mwanachama, shabiki na mpenzi kindakindaki wa mabingwa wa nchi Simba Sports Club. Tunakuambia karibu sana. Kama ilivyo ada, kwa dakika hizi 30 tuzungumze machache kati ya mengi yanayomuhusu mnyama mkali Simba. Kwetu sisi mashabiki ndiyo silaha kubwa ya kupata mafanikio. Tuliandika historia, tunaendeleza historia ya kugeuza uwanja wa Taifa, uwanja wetu wa nyumbani, kuwa sehemu ya machinjio. Kwa kila mgeni ajaye anapata stahiki yake, anarudi kwao kusimulia. Tukiwa na jambo letu, basi tunalifanikisha ipasavyo kwenye uwanja huu wa Taifa. Tunaujaza kwa raha zetu vyovyote tutakavyo. Rangi nyekundu na nyeupe zinapepea kila kona. Tena kwa makusudi tu tunaanza kuujaza kule ambako mtani anajidai ni sehemu yake. Pakijaa kule, basi si roho yetu kwatu, kisha tunarejea maeneo yetu. Hatuna neno la kuambia zaidi ya kuendelea kuwaomba kuendeleza utamaduni huu wa wanasimba, maana ndiyo fimbo tosha ya kutimiza nia yetu ya kushinda kila taji lililopo mbele yetu.
Hawa sisi hatuwaiti wachezaji wa 12. Huyu ni mchezaji wa 12, 13, 14, 15. Ndio mchezaji muhimu zaidi, ndio nyota wa klabu ya Simba. Simba haina star zaidi ya mshabiki wa Simba. Waliobakia wote ni wachezaji, lakini star wetu mkuu ni mfuasi wetu, mshabiki wetu. Ndio ngao yetu na ndio kinga yetu na ndio dawa yetu. Watakutana na washabiki wengi wa Simba. Hiyo si Simba inatupa faraja kwamba watu wanajua ukija Taifa unakutana na umma wa watu 60,000 wanaohanikiza na kuzomea. Sasa hivi mwaka huu tumekubaliana ndani ya club kwa wachezaji, huu ni mwaka wa trophies. Hatuachii kikombe. Mwaka huu tumekubaliana kabisa, huu ni mwaka wa trophies. Kila kikombe tutakachoshiriki tunataka kukichukua. Tunajua tutakuwa na changamoto kubwa sana ya ubingwa Afrika, na ndio maana klabu imeweka lengo, target yetu ni semi final. Tukivuka hapo alhamdulillah, lakini hivi vingine vya nyumbani hivi tumesema hivi ni kidile mwali kivika, unavichukua unaviokota unaviweka ndani.
Pamoja na haya yote lakini uongozi wa Simba unawaangukia wapenzi, mashabiki na wanachama wake kutoshiriki kwa namna moja ama nyingine mipango ya kuihujumu timu, hususan linapokuja swala la mauzo ya jezi. Kama ambavyo klabu imeingia makubaliano ya kimkataba na kampuni ya Romario Sports ya kutengeneza na kusambaza jezi za Simba pamoja na vifaa vingine, basi jukumu hili lisalie kwao ili kukomesha wajanja wachache wanaoongoza kwa kutengeneza jezi feki kwa lengo la kuikosesha klabu mapato.
Sisi tumezindua jezi, tunauza jezi, lakini kuna mfyatuko umeanza kuibuka wa jezi mpya za Simba ambazo sisi klabu hatuzitambui. Tumeongea na wenzetu wa kanda maalum, lakini tumeomba na wizara. Kwanza wizara tusaidie jambo moja, kwa kushirikiana na mamlaka zinazohusika kwa maana ya TRA na vyombo vingine. Jezi hizi zinafyatuliwa huko Asia huko, lakini zinakuja aidha kwa ndege ama kwa meli na zinapita katika viwanja vyetu hivi hivi na bandari yetu ile. Sasa unaingia mzigo wa jezi 30,000, ni rahisi tu. Sisi tuna wakala wetu, sio wakala, tuna mtu rasmi ambaye tumempa mamlaka ya kuuza na kusimamia jezi zetu. Wasiliane na klabu. Namna rahisi ya kuzuia hawa watu vibaka hawa ni kwamba jezi zimeingia airport au bandarini, jezi 50,000, mamlaka ziwasiliane na sisi. Hizi jezi mnazijua, mnazitambua zenu, kwa sababu vinginevyo kila siku tutakuwa tuna. Hiyo ndio njia ni rahisi zaidi ya kuanza kuzuia ya kwanza. Kwa hiyo tumeiomba Wizara ya Michezo na wametuambia tuandikie rasmi ili waweze kuwasiliana na hivyo vyombo kuzuia uuzaji wa jezi feki. Sisi jezi ndio club pekee jezi inatupa faida. Wengine hawaoni faida ya jezi, wanazindua tu ili mradi na wao wazindue. Sisi tunapata fedha 200 million cash.
Na vifaa vyote mpaka mabegi. Kwa hiyo ndio klabu ambayo inafaidika na mauzo ya jezi, ndio ukubwa wa Simba. Sasa katika hili tunapopata Simba, manake na kodi inapatikana, wauzaji wa rejareja wanafaidika, na tuna mawakala wengi kote nchini, na tumeomba mpaka matawi yote sasa yasimamie jezi hizi, wawe maajenti wetu wa mikoani, wa mawilayani. Tupate mawakala Mpanda, Sumbawanga, Mbinga, Ruvuma, Shinyanga, ni matawi ya wanachama wa Simba. Na hapa mjini Tipo anauza, Shafi anauza, maduka mengi anauza, maduka yote ya Romario anauza. Nao wanapata kile cha juu chao 5,000, klabu inafaidika, mnunuaji anafaidika. Kwa hiyo mimi ningeomba Jumamosi tusitafutane muhali, tusitafutane lawama kwenye ishu ya jezi, tusitafutane lawama. Baadaye ajiongea na mambo sasa, ajiongea na Makonda, tusitafutane lawama. Mimi nitakuwa sipo, niko ndani, watakushughulikia hawa watu. Niwaombe wachuuzi, nendeni mkanunue jezi kwenye mtu aliyepewa mamlaka ya kuuza jezi za Simba. Hizi jezi za kufyatua fyatua, matokeo yake jezi zinakuja feki. Jezi ukifanya hivi tu imelaruka.
Kipa bora wa nchi Aishi
Aishi Manula, unaangalia Simba TV.
John Bocco.
John Bocco, unaangalia Simba TV.
Hey, hey, hey. We want champion. Bingwa lazima. No, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
Klabu ya soka ya Simba kwa sasa ipo katika nafasi sahihi ya kujivunia kikosi kipana kilicho nacho kutokana na aina ya wachezaji wapya iliyoongeza kikosini pamoja na wengine walioongezea mkataba. Benchi la ufundi chini ya kocha Patrick Aussems linafurahia uchaguzi wa kikosi cha kwanza na cha pili kulingana na ukubwa wa mechi au majukumu yaliyopo. Tunaamini kupitia Simba Day wote tuliwashuhudia mechi ya kirafiki dhidi ya Power Dynamos tukajionea, huku mechi ya kimashindano dhidi ya UD Songo ya Msumbiji tukajiridhisha. Kilichosalia sasa ni kufurahia matunda ya kila aliyemwaga wino Msimbazi.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nimekaa nje kwa muda mrefu lakini haikuwa haba, japo wao waliona kiwango changu, nimeitwa, nimekuja hapa, nimejiunga nao, lakini wenzangu wamenipokea vizuri kwa sababu wao wananifahamu na mimi tunafahamiana muda mrefu, wamepokea vizuri.
Watu wa Simba, mashabiki wa Simba watarajie nini kutoka kwako?
Watarajie vitu vizuri kwa sababu wao pia mashabiki nao wameona uwezo wangu, wananifahamu vizuri, mimi pia nimejipanga kuonyesha nilicho nacho.
Naweza nikamshukuru Mungu, maana kila mtu ana ndoto zake, na mimi kweli ndoto yangu kweli imekamilika ya kuchezea timu kubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo nachoomba tu labda mashabiki na watu ambao wapo nyuma yangu wanizidi kunisapoti tu.
Kusema kweli, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa msimu huu kusajiliwa Simba. Cha pili, mwenyewe nimefurahi kusajiliwa Simba kwa sababu Simba ni timu nzuri, ni timu ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo mwenyewe binafsi nimefurahi sana.
Zaidi ya hapo, ni timu yako ya zamani ndio uliokulia. Kwenye hilo kulichangia kiasi gani kukurudisha nyumbani?
Ni timu ambayo ndio kweli ilinilea, nilikuwa timu B, nakumbuka kipindi hicho nilikuwa nacheza timu B, kwa hiyo ina kiasi kikubwa fulani vya mchango katika maisha yangu ya mpira.
Our manager told us about a big opportunity, about a big club, and to fight for.
Meneja wetu ametuambia kuhusu nafasi kubwa zilizopo kwenye klabu hii kubwa, ambapo tunapaswa kupambana kwa ajili ya mambo makubwa. Nasi tukavutiwa na mpango huo na tunafurahi mno kuwepo hapa. Tunaona fahari kubwa kuwa sehemu ya kikosi hiki. Tuna shauku kubwa ya kushuka dimbani kuona wingi wa mashabiki wake. Kiukweli tumejawa na kiu ya kufurahia nyakati za namna hiyo.
We are like anxious, we are expecting too much about this moment.
Kwanza nashukuru kuweza kuja hapa Tanzania kujiunga na timu ya Simba, timu ambayo nimecheza nao mara kadhaa wa kadhaa. Ndio kama imesema ilikuwa ni kuja ule msimu ulioisha, ikakuwa bado contract iko. Kwa sasa nadhania nimekuja na ile nafasi nafaa. Simba ukiangalia ile mwaka ujao walivyocheza vizuri. Nadhani sasa hii nimeweza kuingia kwenye hii timu ile niweza kuwasaidia na zile nguvu niko nazo. Najua wachezaji wazuri. Najua tukishirikiana pamoja, najua pia hii mwaka tutaweza kufanya mengi.
Ulipokuwa na Gor Mlicheza na Yanga kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho mkawafunga. Cheza mpira mzuri sana. Utahamishia ule uwezo wako ule kwenye mashindano ukiwa na Simba kuifunga tena Yanga?
Nafikiria ndio hii kazi yangu hiyo wakati nilikuwa kwenye Gor, sasa niko Simba. Nafikiria sasa ndio kazi itaendelea nayo. Sasa hivi mchezaji wa Simba. So nikiwa pale ndani ya uwanja nitaweza kufanya kwa uwezo wangu ili jina Kahata ionekane.
I'm very happy to come sign in Simba
Nafurahia sana kuja hapa kujiunga na Simba. Ni timu kubwa barani Afrika. Niliwaona msimu uliopita wakicheza dhidi ya TP Mazembe. Nipo hapa kwa ajili ya kuisaidia timu na nitajitahidi kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
and I do my better, inshallah.
Kwanza ni mshukuru Mungu kwa kukaribia kuanza msimu mpya. Hatukuwepo tumetoka katika matokeo mazuri kama walivyosema msimu uliopita, na naamini msimu huu tunatamani kuweza kufanya mengi na mazuri kuliko yale ya msimu uliopita, ingawa tunajua tunaenda katika msimu mwingine ambao yalofanyika yanaweza sijirudie, kuwa tunatakiwa tupushi zaidi ili tuweze kufanya vizuri, kuwa tusipopushi tunaweza tukafanya vibaya. Pia ni kwa upande wa pili niende kwa upande wa mashabiki. Kwanza pia tunawashukuru wao, walikuwa ni chachu sana kwa timu kwa ujumla kuweza kufanya vizuri kwa msimu uliopita. Ulikuwa ukiangalia kwanza mechi zetu za kimataifa na mechi zetu za ligi hapa nyumbani, walikuwa wanaweza kujitokeza kwa wingi sana tukicheza Dar na tukicheza hata viwanja vya mikoani. Kwa hiyo naomba kwanza ule umoja walioweza kuwa nao na support waliokuwa wanatupa sisi wachezaji na timu kwa ujumla, waendelee nayo kwa msimu huu, wazidishe zaidi waliofanya ile ya msimu uliopita. Naamini italeta changamoto nyingine tena kwetu sisi kama wachezaji na timu kwa ujumla tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo naamini tunaenda kuelekea katika msimu mzuri ambao tutapambana sisi wachezaji, na naamini tuna umoja mzuri na benchi yetu la ufundi na viongozi wetu, tutapata maandalizi mazuri. Kwa hiyo watuombee, na naamini msimu watafurahi zaidi ya msimu uliopita.
Tunataka kuonyesha watu soka letu. Tukicheza watu wafurahie wakituona tukicheza na timu kwa ujumla. Tuna hamu kuwaona watu wote uwanjani wakishangilia na kutusapoti, maana tutapambana kadiri tuwezavyo.
Stadium, everybody there cheering and supporting us because we will fight as much as we can.
We want champion. Bingwa lazima, no, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
Habari njema kwa sasa ni kutengamaa kwa afya ya Tanzania One Aishi Salum Manula ambaye juma lijalo atarejea rasmi kikosini baada ya kupona majeraha yake. Hata hivyo, mdogo mdogo ameanza kujumuika na wenzake mazoezini, tukiamini kwamba kuanzia wiki hiyo mambo ni bamba Msimbazi.
Kwa kweli Aishi Manula anaendelea vizuri. Tulimkuta na majeraha ya nyama za paja na tulifanya vipimo ambavyo vilionyesha kwamba inabidi apumzike kwa muda wa wiki 3 huku akiendelea na matibabu. Sasa ni wiki 2 zimeisha, imebakia wiki moja, lakini jambo la kushukuru ni kwamba mpaka sasa hivi maendeleo yake yanaridhisha sana. Hivyo tunatarajia baada ya wiki moja kuisha, amini wiki ijayo atarejea aanze mazoezi mepesi.
Kipa bora wa nchi Aishi
Aishi Manula, unaangalia Simba TV.
John Bocco.
John Bocco, unaangalia Simba TV.
Hey, hey, hey.
Raf makosa ale. Yes, MK14 Terminator, nguvu ya mamba Kumai. Watu waamini wanachokiona hapa. Huyu ni mwanaume Mnyarwanda, hajawahi kuwa rafiki wa nyavu zaidi ya kuwa adui wa nyavu. Kufunga kama kula kwake ni mwamba kwelikweli, mfungaji bora wa msimu uliopita wa TPL, goalkeeper Rula Mulenga anabaki kuumia tu wakati tayari ameshatikiswa. Mlinzi unalirejesha mpira ule nyuma, goalkeeper control nyumba, chumba na sebule, akauza nyumba, akauza korosho.
K14 akaiweka wakati mlinzi akijaribu kucheza, akausindikiza ndani ya kimia.
Pamoja na hayo yote, kikosi kazi cha Simba kinaendelea kujifua kujiandaa na msimu mpya wa mashindano Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara pamoja na Ligi ya Mabingwa Afrika. Usisahau Jumapili Agosti 25 kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam, Simba atakuwa mwenyeji wa UD Songo ya Msumbiji, mechi ya marudiano. Afe kipa afe beki, Simba ni lazima mtoe UD Songo. Tena tunamwambia karibu nyumbani, karibu uwanja wa Taifa, karibu kwa Mkapa, hapa ni machinjioni. Na haya ndiyo mazoezi kamili kujiandaa na mechi hiyo, huku ikisindikizwa na wimbo mpya murua kabisa wa Simba kutoka kwa msanii mashuhuri Kapteni Tundaman unaoitwa Simba Jasiri.
Simba sio mnyama mkubwa kuliko wote mbugani, sio mwenye kasi kubwa kuliko wote mbugani, sio mrefu kuliko wote mbugani, sio mwenye nguvu kuliko wote mbugani, lakini Simba ndiyo mfalme wa pori, sababu ni asiyeshindika, asiyemuoga, ni jasiri, ni shupavu, ni mwerevu, anatisha, nyika zote hutetemeka. Simba, Simba, Simba!
Oh, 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 oh. Timu ya Simba inapendwa wema inaboa. Simba imemutoa Kombolela imetuokoa. Timu ya Simba inapendwa wema inaboa. We Simba imemutoa Kombolela imetuokoa wengine. Upenda Simba raha, jamani raha, oh, raha. Timu ya Simba raha, jamani raha, oh, raha. Wependa Simba unenepe, ama nisipotee, yani kwa nini uteseke? Wependa Simba uchekele, yani ukinuna bure, ukicheka bure. Simba ni taifa kubwa, komaa na saizi yako, komaa na saizi yako, komaa na saizi yako. Yani ukinuna bure, ukicheka bure. Simba ni taifa kubwa, komaa na saizi yako, komaa na saizi yako, komaa na saizi yako. Tunakuomba, tunakuomba, tujalie taifa kubwa. Tunakuomba, tujalie taifa kubwa. Tunakuomba, tunakuomba, utujalie taifa kubwa. Tunakuomba, tunakuomba, utujalie taifa kubwa. Tunakuomba, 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 ama tunakuomba. Ni nani mfalme wa pori? Mwenyewe utatuliza boli kwa jamani ya ungurumapo, nyama gani anapata takacho? Jamani, watu wote Simba, Simba. Jamani, watu wote jamani, Simba, Simba. Ongea, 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 mimi naongea na wewe. Aya, naongea, ongea, ongea, mimi naongea na wewe.
Kuichagua Simba TV. Tukutane tena juma lijalo kwa mengineyo mengi kutoka Msimbazi.
Simba, it's to die for.